Wanakaa nje ya kambi, na maana walikuwa na muda mwingi sana wa kujirusha. Ndio maana wale kwenye viwanja vya starehe, of course mimi pia napenda sana kutoka, nilikuwa unachungulia hivi unamwona nani, unajificha kwa sababu ikitokea matokeo mabaya utaambiwa alikuwa na fulani. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wako ndani, lakini mwalimu ambaye ana discipline, yeye kashakwambia kwamba timu yangu ili uweze kucheza, cha kwanza sitaki starehe, sitaki pombe. Na maana mwili wa mchezaji utakuwa unapokea maji mengi na juisi nyingi ambayo inaenda kufanya vizuri zaidi kuliko alkoholi. Kwa hiyo kwetu sisi hii wanasema hii fitness itafika wakati mtu atakuja kula chuma 10 humu ndani. Yaani itafika wakati, kwa sababu Pacome umeona sasa hivi anakimbia anafunga magoli ambayo wanafanyaga wenzetu Ulaya. Tukiangalia enzi hizo akina Cristiano Ronaldo Real Madrid, anakimbia na move anafunga. Ndio magoli ambayo unaona sasa hivi Yanga. Yaani timu inakuwa inakimbia, wachezaji wanakuwa wepesi. Kwa hiyo kama huna fitness huwezi kucheza dakika 90, huwezi kubatwa na Yanga kwa sababu Yanga muda wote anakupress, muda wote akipata mpira anakuja kwako. Umeona Fountain sio kama ni wabaya, lakini bwana, mbona tunashambuliwa namna hii? Rudisha timu nyuma, unarudisha timu nyuma, watu wanaendelea kuja, wanaendelea kuja. Mwisho wa siku utaachia kwamba mpira wa miguu mwenzako anapokuwa bora wewe bado, basi inabidi tu utulie kidogo.
Nataka unithibitishie, unafikiri kwa mwendo huu Simba tahama uwanja?
Nadhani kwa sababu kama yeye anashinda goli moja, unajua ni aibu sana. Unajua da wanasema da kuna kila kitu. Da kuna mwendo kasi, tuna flyover zimetengenezwa. Alafu mtu anatoka da anaenda kushinda goli moja mkoani ni aibu, anatufezesha wanaume wa da, tunaonekana hawa wala chips, sio kama unanielewa. Lakini Yanga sisi tukienda mkoani tunashinda goli nyingi, sio kama unanielewa. Sasa wale ni wabovu na ubovu wao utaendelea kuonekana, kwa sababu hata sisi tulipokuwa tunashinda goli moja tulikuwa tunajiona kama sisi tunapata pointi 3. Itafika muda utapata sare, utafungwa. Na ukishaanza kufungwa ni kama Man City, unaanza ile kama ahadi za kuku, nitanyonya kesho, nitanyonya kesho, mpaka Christmas watu wanakuchinja. Ndio ambayo inaelekea. Kwa hiyo kwa wenzetu namna ambavyo wanaendelea kucheza timu yao, tunakutana Januari. Yaani Januari pale ndio kipimo kizuri, kwa sababu ataikuta Yanga ambayo tushatoka katika kodi za goli 5 tunaelekea katika goli 6 labda 7, kwa sababu tunapanda. Mara ya mwisho kuiona Yanga ikiwa inashinda magoli mengi hivi ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini umeona mwalimu Ramovic rekodi yake tangia ameanza kufundisha katika ligi kuu hajashinda goli 2. Kaanza goli 3, kaenda 4, tena 4 bila, 4 bila tena, leo 5 bila, sio kama unanielewa. Kwa hiyo anaendelea kuprove kwamba tunashinda magoli mengi, lakini hata eneo letu la ulinzi nao linakuwa liko salama zaidi, kwa sababu anaendelea kutengeneza timu vizuri, iwe na uwiano. Sio unashinda 5-3, 5-4 inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu kuna siku utashindwa kusukuma magoli mengi, utafungwa. Kwa hiyo hata sisi tulianza kutumia nafasi nyingi enzi za kocha aliyopita, tukaenda moja moja moja, mwisho siku unakosa hata hilo moja, unaanza sare, unaanza kufungwa. Lakini unavyozidi kuscore magoli mengi na unavyozidi kujilinda, naamini Yanga hii itaenda kuwa tishio barani Afrika. Yaani inaenda kuwa tishio kwa sababu TP Mazembe nadhani atatuma salamu, tunaamnaye anaweza akala goli 5 pale Benjamin William Mkapa, kwa sababu Yanga siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo zinazidi kuwa wazuri. Poa poa.
Endelea. Movic, leo hii Mzize ametia chuma ya sita, amemkutia Ateba na amempita. Zungumza chochote.
Hivi kampita Mzize, lakini hana goli la penalty.
Ana goli la penalti.
Hello.
Zungumza chochote kuhusiana
Sawa. Mimi nadhani kwangu mimi Clement Mzize kwanza ni mzawa, na inashangaza kuona unasajili kwa dola si 200,000 300,000, unamleta mchezaji ambaye anatoka nje alafu ana magoli 5, magoli 4 ya penalti, goli moja la offside. Alafu kuna Clement Mzize ambaye anachukua watu kushoto, anachukua watu kulia, yani magoli magumu kufunga, kwa sababu design ya yale magoli kuna wachezaji hawawezi kufunga yale magoli. Yaani ukimwangalia Mzize unaweza kusema kama mpira wa miguu mwepesi, lakini ukimwangalia sasa Kibu ndio utajua kwa nini mpira wa miguu watu wanalipwa hela nyingi, kwa sababu sehemu za kufunga kama vile wanakuwa wanakosa zile nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi credit kwa Clement Mzize, nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Ukinipa Rashford na Mzize, mimi naondoka na Mzize kwa sababu ananipa advantage ya vitu vingi. Akikaa pembeni anakaba, anafanya pressing, anashambulia, akikaa katikati anafunga magoli. Sasa kwa sababu tu anacheza Tanzania, hilo ndo kosa lake, lakini naamini kama Mzize angekuwa anacheza Ulaya sasa hivi angekuwa level sawa na kina Rodrigo na kina Vini, ningemuona Real Madrid, kwa sababu ni aina mchezaji Ambaye ana kiu ya mafanikio na umri mdogo.
Naam. Msheri, mechi ya tatu mfululizo anaweka clean sheet, shuka safi. Wanasema no Diarra, no problem.
No problem, yeah.
Mko happy tu yani.
Bwana, kwanza nalipokea vizuri kwa sababu umeona wakati tunamsajili walisema atacheza wapi, mbona makipa wanakuwa ni wengi, lakini so far ameweza kufanikiwa na ameweza kuwajibu watu wengi kwamba timu ya mpira miguu inahitaji kuwa na wachezaji wengi sana. Ina maana namba moja yako anapokosekana, basi angalau hata wengine ambao wanacheza wacheze katika kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi clean sheet yake ya tatu tangia ameanza kwa golini ni mwendelezo mzuri, anaendelea kujiamini na sisi tutaendelea kumpa imani yetu na tutaendelea kumsapoti mpaka pale ambapo tunaenda kumaliza msimu.
La mwisho, mmelevo magoli na Simba kwa sasa, tayari mmeshawakuta ujue.
Tumelevo kumbe? Na tunampita. Yes, atakaa yes ana kimoja. Yaani mechi ijayo ana goli moja. Sisi weka goli 4, usiweke 5, weka goli 4. Ina maana tutakuwa tumempita goli 3. Hivyo hivyo. Kwa hiyo dai bana, hizi furaha unajua ukiongea sana unaweza kata katoa boko, lakini kwangu mimi nichukue nafasi hii kuambia tu mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport timu yetu. Mwaka mpya unakuja, mwaka ambao utakuwa ni mgumu, lakini itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu Yanga ya mwakani inaenda kufanya vizuri. Tunahitaji kwenda nusu finali klabu bingwa, tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Inshallah kwa namna ambavyo tunaiona timu yetu, mambo yanaweza kuwa mazuri sana ndugu yangu.